Tanzania ni moja ya nchi tajiri za Afrika Mashariki kwa wingi wa wanyamapori, lakini sifa hiyo iko hatarini kutoweka kutokana na mbuga na wanyamapori kuvamiwa na mimea vamizi ambayo inahatarisha maisha ya wanyama wake. Wataalamu wa mimea wanasema mimea hiyo ni hatari kwa maisha ya wanyama kwa sababu ya ukosefu wa virutubisho na kusababisha wanyama kukimbia. Hatua za haraka kuhakikisha kuwa mimea vamizi haiendelei kukua katika hifadhi imeanza kuchukuliwa. Wafanyakazi wa uhifadhi na mashine za kupalilia zinafanya kazi kwa wiki 2 kupambana na tishio la kutoweka kwa wanyama.
Kimsingi zaidi ya eka 5,000 ndani ya hifadhi ya Ngorongoro, ndani ya eneo la crater imevamiwa na magugu mbalimbali ambayo yanatishia usalama wa wanyamapori. Na utaona pale ambapo mnaona magugu yapo kwa wingi, hakuna hata mnyama mmoja mtakayemuona, kwa sababu wote wanayakwepa na yanakuwa hayana maana kwao, kwa sababu wao hawayatumii. Kwa hiyo tumeanza leo kampeni rasmi, tuna baadhi ya taasisi ambao wamekuja kujiunga na sisi.
Licha ya sababu anuwai za kisayansi za mmea huu vamizi, lakini pia sababu za mabadiliko ya hali ya hewa zinatajwa kusababisha ukali wa mmea vamizi katika eneo kubwa la hifadhi ya Ngorongoro.
Tukiboresha nyanda za malisho kwa wanyamapori, hivyo hivyo pia utalii unakuwa mzuri, kwa sababu wanyama wanakuwa wanaonekana maeneo mengi mbalimbali, sio wanyama wanakuwa wamejikusanya eneo moja. Kuna wanyama adimu kama faru au wale wanaokula majani wadogo hawawezi kuwa kwenye eneo kama hili ambalo limevamiwa kwa kiasi hiki. Wanyama ambao unaweza kuwakuta eneo kama hili ni aina ya tembo tu ambao ni wanyama wakubwa, lakini hawa wengine wote hawawezi kuwa kwenye eneo hili. Kwa hiyo ili tuweze kupata ule mtawanyiko mzuri wa wanyama, tunaendelea kusimamia nyanda za malisho kwa kuhakikisha mimea vamizi yote inapunguzwa kwa kiasi kikubwa na ikiwezekana kuondoka kabisa.
Mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ni mojawapo ya maeneo makubwa zaidi ya watalii nchini ambayo yanaingiza pesa nyingi za kigeni. Mnamo mwaka 2017 Tanzania iliingiza zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 2.2 kutokana na watalii zaidi ya 1,327,143 wa kimataifa waliotembelea katika mwaka huo na kuzalisha ajira za moja kwa moja 500,000 na zaidi ya milioni zisizo za moja kwa moja.